Alikwambia nani kama mimi ni mgonjwa kiasi ya kwamba siwezi kufanya majukumu yangu? Kwani nilikwambia nahitaji mwanamke wa kuja kunisaidia majukumu? Tena usinitiribue. Usinitiribue kabisa. Yaani unanichukuliaje? Unapenda mimi ninyanyasike kila siku eh? Tabu za ukewenza kila siku ziniandame mimi eh? Yaani mpaka mtoto anaanza kunipiga mateke. Sikiliza. Kwa huo upuzi ambao umenizungumzia sasa hivi, chagua mambo hayo mawili: kuoa au kuniacha, au uache kuoa na ubaki na mimi. Ukishapata jibu utaniambia.
Tabu za ukeweza, tabu za ukeweza, tabu za ukeweza, tabu za ukeweza. Tabu za ukeweza, tabu za ukeweza.
زدني بفرط الحب فيك تحيرا، وارحم حشا بلظاك تسارا. فإذا سألتك أن أراك حقيقة فاسمح ولا تجعل جوابي لن ترى.
Kwa kuwa niletea rangi ya mdomo. Au mume wangu kushazoea kila siku unione hivi macho peruperu bila hata wanja. Ndio maana ukaninunulia ile rangi. Najitia na nashukuru tunapendeza si haba.
Umeniita nani mimi? Mepunda, si ndio? Kila baya ambalo unanifanyia tayari nimeshalijua. Ulidhani itakuwa siri? Hii sio siri tena, imeshakuwa dhahiri.
Haya, vipi umefikia wapi?
Tayari nishaanza process za kumtafuta na nimeanzia kwa Sheha. Na Sheha ameniambia kwamba nimwachie kazi ataifanya na vijana wake. Lakini pia ameniambia ikiwa tutamuona basi tusisite kumpa taarifa.
Mtihani.
Mtihani sana. Unajua najiuliza vitu vingi. Maana ingelikuwa kuna kitu nimemfanyia basi huenda ndo sababu yeye kuondoka, lakini hakuna ubaya wote ule ambao nimemfanyia. Tumeishi kwa wema, mapenzi, huruma. Nashindwa kuelewa kabisa Shem.
Hujasikia kwa rafiki yake yoyote au watu wake wa huko kwamba kaonekana mahali?
Kiukweli hakuna shoga mwingine wa mke wangu ambaye namjua zaidi yako. Wewe ndo mtu pekee ambaye namfahamu. Na katika hili nakuomba usiniache peke yangu. Nakuomba tushirikiane kuweza kumtafuta.
Angeacha simu hewani watu wakajua hata yuko wapi. Maana mtihani huu.
Jaje ba mkubwa.
Safi?
Vipi mnajuana?
Mkuze weye. Na yuno mshikaji yangu. Leta habari ba mkubwa.
Hapana, nimepita njia tu kidogo, nimekuja kuwasalimia.
Ah, haya. Mie bwana yuno mke yangu. Nyumba ndogo.
Tuambizani basi.
Hai, mambo yano kimya kimya. Sasa basi karibu upate chochote.
Hata hivyo sio mkaaji. Nawahi masjidi kidogo.
Haya. Karibu ba mkubwa.
Basi sawa Shem, mimi nawahi.
Haya, karibu tena.
Ehe. Weye yule kumtambua vi?
Yule si mtu kapita hapa jamani, ana shida zake.
Ina maana siku zino kuna urafiki na wanaume, sio?
Mimi yule pale mume wa rafiki yangu. Haya, mimi nitaenda naye wapi?
Wewe.
Kianza wivu.
Usiniambie mimi masuala ya wivu. Usinichokoze ukachaka kuniona rangi yangu. Nakwambia kabisa. Kumbe wewe kumelala unama uko ndani. Ukaja nje kuno kunachoea na watu. Twende ndani kuno.
Sasa shemeji, tuseme labda akankwenda wapi?
Hata mimi sijui. Ndio maana nimekuja kwako.
Maana nijuavyo mie dadangu yule hawezi fanya mambo kama hayo. Au kuna nkosea shemeji?
Hapana. Sifikiri kama nimemkera. Lakini baada ya kugundua kwamba ananifanyia ushirikina, nilimpiga kibao. Lakini sijampiga kwa lengo baya. Nilimpiga kibao kwa jina baya ambalo kaniita.
Sasa hapo shemeji yangu kunkosea. Mke hapigwi. Kunkwenda mpiga nke kama ngoma ya nsewe. Na dadangu yule hebu daswa.
Sifikiri kama kumpiga kibao ndo sababu ya kumfanya aondoke pale nyumbani. Kwa sababu hata yeye huwa ananipiga, na mbona mimi siondoke? Kwa nini iwe yeye tuondoke?
Sasa tufanye vipi? Huyu labda itakuwa kankwenda kwa shangazi. Na mimi itabidi niende nyumbani nikampigie simu shangazi nimuulize. Kama yupo nitakwambia shemeji yupo. La kama hayupo pia nitakwambia hayupo. Lakini na wewe ukishampata unipigie simu.
Itakuwa jambo jema sana Shem, kwa sababu sina raha hata kidogo. Nakosa hata lepe la usingizi. Naomba tushirikiane.
Basi haya.
Tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza.
Lukmani ndugu yangu, kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Shida hasa niliyokuitia vano, kakako na shida tena shida ingi dumni, nachaka unsaidie pesa, na hiyo pesa ukansaidia, maana yake mie mwisho wa wiki nchakurudizia, na tena nkafanya mishemishe zangu nchakurudizia na bakshish, sio riba, bakshish.
Mayugo, mimi nakufahamu sana. Wewe ni mtata mno kwenye pesa. Nitaamini vipi kama nikikupa pesa unaweza kunirejeshea?
Lukmani, vino sasa mie nyiwa mtu mwema, mbadiliki tena mbadiliki hasa, na mvyo badilika basi watu wote vano kijijini wananiamini kupita kiasi, na kuapia kwa Mungu wangu, wallahi billahi tallahi, ukanka pesa zako nchakurudizia kwa wakati sahihi kabisa. Tena kama nilivyokuambia mwanzo, nchakuka na bakshish.
Mimi pesa ninayo. Nitakupa kwa maana nitakugaia, wala sikukopeshi.
Hakuna watu mjini sasa mpa. Wallahi nafurahi kweli, mfurahiki kweli.
Lukman Fafa, weye huna mfano vano kijijini kwa roho yako. Maana nkakurudiza enzi zile za mitume, sijui nkutue kundi gani. Maana nkakufikiria nchakutua kunako safi, yani wale watu wema. Vino kijana gani kachakuka pesa zake akakugaia? Basi asante sana ndugu yangu.
Haya bwana. Alafu nataka nikuulize jambo. Unafanya shughuli gani kwa sasa?
Vino sasa ndugu yangu, vano kijijini mie na danki danki tu, no position. Hakuna watu wa mjini, sina kazi maalum.
Unajua kwa sasa pale kazini mimi ndo msimamizi wa kile kiwanda. Yaani na mamlaka na nguvu kubwa sana ya kumwajiri yoyote yule. Unaonaje na wewe kuchukua tukafanya kazi pamoja pale?
Ina maana hapo kazini kwako mie nje niwe bosi mwenzio?
Hapana. Yaani utakuwa unafanya kazi na wale vijana, mtakuwa mnasaidiana.
Wale vijana na waona wanatenda kazi zile za kubeba zege, sijui saruji, kuchanganya changanya. Kwa hiyo na mie nje nitende kazi hiyo. Lukmani ndugu yangu, avo kunkose. Kesa kunkose to. Ino bodi. Unaiona ino bodi? Ino bodi haijaumbwa kwa kazi hizo. Imeumbwa kwa kazi ino moja. Bodi ino Lukman Fafa we kunayo ino bodi ya mapenzi. Ino si bodi ya kutenda shida. Ikavata shida, nkasulubika nkarudi nyumbani nkando kwa maji ya moto. Ino bodi ya mapenzi na raha Lukman Fafa. Mambo ya kibosi ndio yanachakigwa vano. Mvokee pesa tumie. Sasa ukanyambia ja hivyo kuna nkosea. Tena nachakamie bodi yangu. Nkafwa. Wao funza washereheke hasa. Yani bodi inawa haina mapechi pechi. Wanalia nyama safi kabisa. Ndugu yangu mie kuchasamehe. Tena Lukman Fafa kama huvitambu utambue kitu kimoja. Kunanyona mie? Mie nakuitwa Alwatan. Handsome boy ya Kajengwa. Mie nyiwa brand. Kuna vitabu anga kwambia brand. Minyiwa brand. Sasa ncha kwanza kwanza yaje kubeba beba matofali, kuchanganya changanya zege na saruji. Mie brand tena kukosea adabu sana weye.
Sijakwambia hivyo kwa ubaya. Lengo langu niweze kukusaidia kwa sababu kuna leo na kesho. Na hicho ni kiasi kidogo sana, kinaweza kumalizika muda wote ule. Sasa nilitaka nikuchukue ili uwe na maisha yako, yani uweze kujiendesha mwenyewe.
Zina pesa kumenka sena usinsimbulie. Mencha ncha tambua ntende jambo gani zino pesa zizalike ziwe kubwa. Ama kurudizie pesa zako.
Hapana, hapana.
Sasa maneno yote ya nini yao?
Hapana.
Usitande mambo yao bwana. Menyu Alwatan brand. Baadaye tukajaliwa.
Sawa Brandi, nimekuelewa.
Halo.
Vipi?
Ehe, mwa wapi?
Tupo njiani sasa hivi tunafika hapo.
Mwa njiani njia gani? Mie vano mmefika kale tu. Na mmenyambia kwamba nikae njia panda ya Kilimani. Njia panda ya Kilimani ndio hiyo.
Tunafika sasa hivi hapo, tusubiri hapo hapo.
Msichelewe, msichelewe. Haya.
Vano hapa na cha nkuke pesa zako unke mali yangu.
Jambo zuri, umeanza kujua thamani ya kitu cha mtu eh? Baada ya kupoteza kitu chako chenye thamani. Mpe ondake.
Shika onda yako hiyo.
Yangu, yangu, hata ukasukumia yangu.
Habari anti.
Salama.
Naomba nikuulize. Kuna mtu nimeelekezwa anakaa maeneo haya hapa, nilikuwa natafuta nyumba yake anapoishi.
Uenda kwa nani wewe?
Kuna bwana mmoja hivi ni baba mbaba hivi. Huwa anapenda sana kuvaa kibagarashia chekundu.
Aitwa nani?
Jina lake anaitwa Mayugwa.
Mayugwa. Wewe nani?
Mjomba wangu yule.
Mie wanijua?
Je kukuona.
Sasa wewe Mayugwa usema wewe mie ni mkewe. Mbona kundua?
Kama naweza kumuona atakuwa vizuri.
Haya.
Tabu za ukeweza, tabu za ukeweza, tabu za ukeweza, tabu za ukeweza.
Karibu ma, hapa ndo nyumbani. Na ngoja muangalie huyu bwana kama yumo nikuitie.
Haya, shukrani.
Sasa we kuno kumefata nini?
Nimechoka mimi kusubiri kila siku. Leo nimekuja unitambulishe na nishaonyesha kwako ndo hapa.
Sawa, kwambia cha kutambulisha bali bado wakati wake. Sikiliza. Yuno mwanamke mkorofi sana. Mwanamke mkorofi sana. Kachajale tafarangati vano igiwe mtihani.
Nimechoka kusubiri, kila siku nanisubirisha.
Sikiliza. Weye ino ndoa we kuna ichaka ama huyebo?
Ndoa naitaka.
Sasa kama kuna ichaka, hebu tulia roho yako, rudi nyumbani, kesamie nchakuja baadaye.
Mimi naenda. Ila naomba unitambulishe ndani ya mwezi huo. Usipite.
Sawa, sawa.
Tabu za ukeweza, tabu za ukeweza, tabu za ukeweza.
Mbona una mawazo? Tatizo nini?
Kaka wewe acha tu. Mama amenipigia simu ameniambia dada naumwa. Na ukiangalia hapa sina shilingi 10. Pesa zote nilizokuwa nazo nimeshatumia wao. Na hapa kumbuka tupo wawili tu, niko mimi na dada yangu. Leo hii dada anaumwa.
Ni jambo kubwa, lakini haina haja kuliweka akilini. Mimi naamini ni mipango tu ya Mungu. Amini itapita tu. Kaka, uwezo wa kipato sina.
Lakini naweza nikakupa wazo na nina imani litakusaidia. Unaonaje ukaongea na bosi? Maana ana roho nzuri tu na anaweza kukusaidia.
Brother, mimi nahisi tungesaidiana tu. Tukae na bosi tuongee naye, kwa sababu sasa hivi sina ninayemtegemea kama sio wewe. Na wewe ukiniacha mkono mimi nitaenda wapi? Ni sawa, bosi wetu hana roho mbaya, ila nakuomba tuongozane mimi na wewe tukaongee na bosi.
Wewe ni kakaangu, siwezi kukutupa. Umesaidia kwa mengi sana. Kwangu mimi hili ni jambo dogo tu na napaswa kukusaidia.
Nakushukuru sana kwa ushauri wako.
Sheikh Katuli, siku zimepita, bado mke wangu hajarudi nyumbani. Na katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameninyima ni kutosheka na mke mmoja. Nashindwa kabisa kutosheka naye. Hata sijui nifanyeje. Nimekutafuta, at least unipe ushauri niweze kuikabili hii hali.
Pole sana kwa changamoto ambazo zimekukuta. Naweza kusema pia hongera kwa subira uliokuwa nayo kwa kipindi kifupi hichi ambacho kimekukuta. Ulisha kufanya juhudi yoyote ya kumtafuta kwa ndugu jamaa na marafiki?
Kiukweli nimehangaika kila kona, lakini sijafanikiwa kumpata. Na wakati mwingine napoteza kabisa matumaini, lakini naamini ipo siku atarudi tu.
Japo umefanya juhudi kwa kiasi kikubwa cha kumtafuta kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini usiache kuendelea kumtafuta, sababu huenda bado yupo, lakini kutokana na changamoto za ndoa basi ikampelekea kukaa kwenda mbali na wewe. Kwa hiyo usiache. Sisi tumefahamiana hapo. Tukija katika changamoto hii ya kutokuridhika na mke mmoja, hii sio kwako tu, ni kwa wanaume wote. Mungu amejalia kwa wanaume, sisi wanaume ametupa mioyo ya kutamani, ya matamanio, sawa sawa, eh? Kwa hivyo kutokana na hali hii huwezi kujizuilia ukakaa na mke mmoja, ni ngumu.
Nimekuelewa sana Sheikh, lakini vipi ikitokea mke wangu wa kwanza amerudi?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha ila akhir aya. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuoe katika wale tunaowapenda, kuanzia wawili, watatu mpaka wanne na kuendelea mpaka mwendelezo wa aya. Lakini kuna kigezo cha kukufanya wewe uoe pale. Katika aya hii kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ni jambo la kijamii. Jambo la pili, jambo la kiafya au kimaumbile. Na jambo la tatu ni jambo la kidini. Sisi tunafahamiana. Hii darasa pia kuwafikishia kina mama wanapofundisha katika darasa zako. Jambo la kijamii, inapotokea dhoruba, vita au mitihani katika jamii, wengi ambao wanakuwa wanakufa ni wanaume. Unifahamu eh? Wanabaki wanawake na watoto ndo wanasurika. Kwa hivyo wanapoondoka wanaume, basi wanawake wanakuwa wengi. Sisi tunafahamiana. Kwa hivyo kule kuongeza mke kuna sababisha ile stara, kuna kuwastiri wale wake ambao hawana waume. Si unanifahamu? Hilo ni jambo la kijamii hilo. Jambo la kiafya, mwanamke yeyote katika mzunguko wake wa mwezi kuna baadhi ya siku hawezi kuendea katika ibada ya ndoa. Sasa pale ambapo anaposhindwa kuendea ibada ya ndoa, wewe mwanaume utakwenda wapi kumaliza hizo, kwenda kuifanya ibada hiyo ya ndoa? Katika ulimwengu huu au katika dunia hii hakuna mwanaume ambaye anaweza kuridhika na mwanamke mmoja. Huyo mwanaume ambaye anaridhika na mke mmoja, Mungu hajamuumba. Sisi wanaume tumeumbwa na jambo moja, Sisi tunatamani, wanawake wanapenda.
Asante sana Shehe. Nakushukuru sana kwa ushauri wako.
Asante, shukrani sana, tuko pamoja.
Mke wangu, kuna kitu nahitaji nikuambie, lakini naomba uniahidi kwanza, utanikubalia?
Kitu gani?
Wewe niambie.
Sasa nikubali kama unataka kunitoa kafara? Ha, wewe niambie kitu gani?
Kiukweli mke wangu, nimegundua kwamba unanipenda sana, na miongoni mwa kitu ambacho najivunia katika maisha yangu mimi kupendwa na wewe. Wewe ndo mwanamke pekee ambaye umefanikiwa kuteka moyo wangu, pumzi yangu, uwepo wangu unaendeshwa na penzi lako.
Naona unazunguka. Hebu sema kitu gani?
Unajua kwa sasa wewe ni mgonjwa, alafu ukizingatia mke wangu mkubwa tangu ondoke mpaka leo hii hajarudi nyumbani. Kwa hiyo nimekaa, nimetafakari, nimejaribu kuomba ushauri kwa baadhi ya marafiki zangu wa karibu, wakanishauri, na kiukweli ushauri wao sio mbaya, na nataka kufanya haya maamuzi kwa ajili ya kuwa sehemu salama, kwa sababu sitaki kumkosea Mungu wangu, sitaki kumkufuru Mungu. Nataka niongeze mke mwingine.
Unakisikia unachokizungumza? Unakisikia vizuri haswa? Akili zako zinachaji? Au Jumapili leo hamna kazi? Yaani mimi nikajua unaongea kitu cha maana. Au Disemba skuli zimefungwa? Maanake kama una akili zako timamu huwezi kuzungumza huo upuuzi. Maana hafla tu ushasahau kila kitu. Misukosuko iliyokukuta, misukosuko ilionisababishia, alafu eti unataka kuoa. Nishakuwa mimi sina maana tena. Kwa hiyo sasa hivi ushakuwa na pesa nyingi kinaweza kufanya mpaka wewe sasa hivi utamani kuongeza mke.
Lakini mke wangu, lazima niwe mke mwingine kwa sababu wewe ni mgonjwa, angalau apate kutusaidia majukumu.
Alikwambia nani kama mimi ni mgonjwa kiasi ya kwamba siwezi kufanya majukumu yangu? Kwani nilikwambia nahitaji mwanamke wa kuja kunisaidia majukumu? Tena usinitiribue. Usinitiribue kabisa. Yaani unanichukuliaje? Unapenda mimi ninyanyasike kila siku eh? Tabu za ukewenza kila siku ziniandame mimi eh? Yaani mpaka mtoto anaanza kunipiga mateke. Sikiliza. Kwa huo upuuzi ambao umenizungumzia sasa hivi, chagua mambo hayo mawili: kuoa au kuniacha, au uache kuoa na ubaki na mimi. Ukishapata jibu utaniambia, na siwezi tena kuendelea kusikiza upuuzi wako.
Habari, natumai kuwa hujambo na uko vizuri sana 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 sana. Mimi ni Lukman Fafa, ni CEO, mwandishi na director kutoka Lukman Fafa Film. Niko hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, tunawashukuru sana ndugu, jamaa, marafiki na mashabiki zetu wote kutoka kila pembe ya dunia. Tunadiriki kusema hakuna sisi pasi na ninyi. Asanteni kwa moyo, asanteni kwa uaminifu, asanteni kwa sapoti yenu. Hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mungu atawalipa zaidi. Episodi hii ya 5 ya Tabu za Ukewenza ndio episodi ya mwisho katika series yetu hii ya Tabu za Ukewenza kwa maana ya msimu wa kwanza. Tumeishia hapa kwa sababu jambo la kwanza tuna changamoto ya wasanii, jambo la pili tuna changamoto za kifedha na mambo mengi sana ndio ambayo yamesababisha tuishie hapa. Lakini kuishia hapa haina maana kwamba Tabu za Ukewenza itafikia mwisho kwa maana hatuendeleza. Hapana, tumeishia hapa kwa Kwa ajili ya kujipanga, tumeona mapokezi makubwa, mmewekeza imani ya kweli kwetu. Kwa hiyo tumeona kuna haja ya kujiboresha zaidi. Kwanza tunataka wale wasanii ambao wataweza kupik katika zile nafasi ambazo tutakuwa tunazipanga kwa ajili yao. Lakini pia tunataka tuboreshe story. Mmeonyesha nia na moyo wa kuisupport hadithi yetu ya Tabu za Ukewenza. Kwa hiyo tunataka tuboreshe zaidi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendeleza msimu wa pili wa Tabu za Ukewenza. Sasa hivi tunaomba tuishie hapa, lakini tunajipanga kwa ajili ya kuwaletea jambo jingine zuri, Tabu za Ukewenza ya kipekee, Tabu za Ukewenza ambayo itakuwa na vitu vingi sana ndani yake, ambao vitu ambavyo tulivikosa katika msimu wa kwanza. Kumalizika kwa Tabu za Ukewenza season 1 ni maandalizi mazuri sana wa kazi nyingine ambazo zitakujia hapa hapa Lukman Fafa Film. Ombi letu kwenu, muendelee kutusupport kama mlivyoonyesha support kubwa katika series ya Tabu za Ukewenza. Hakuna sisi pasi na ninyi. Nasisitiza sana, endeleeni kutusupport. Kuna kazi ambazo tutazitoa, kuna full move, kuna short film zitakuja. Jambo jingine ambalo ni kubwa zaidi, tunahitaji sana support zenu, msituchoke. Na kwa wale ambao wanahitaji kuigiza, basi tunapokea kwa sasa. Kwa mtu yote yule ambaye ana ndoto za kuwa mwigizaji, ana ndoto za kuwa msanii, ana ndoto za kufanya kazi na sisi, basi milango iko wazi, anaweza kujiunga nasi. Masharti ni kama ifuatavyo. Kwanza, awepo Zanzibar. Jambo la pili, awe yupo tayari kufanya kazi popote pale. Awe anaweza kukaa kambi. Lakini pia awe na ari na nguvu, bidii. Kama wewe unahitaji kuigiza na sisi, unaweza kutuma picha zako 3, na kama utakuwa na video ambayo ushawahi kufanya unaweza kututumia pia kwa nambari yetu ya 0777 444 733, 0777 444 733. Tuma picha yako, tuma video zako ambazo ushawahi kuzifanya. Naamini kama una kipaji basi na sisi tutakuunga mkono, tutafanya kazi pamoja. Niseme asanteni sana, endeleeni kutusupport na wapenda sana.
Kuwa na biashara nzuri isiyotangazwa ni sawa na kufuga wanyama bila chakula, ni lazima atadhoofika na hata kufa kabisa. Unaweza kuwa na bidhaa au vifaa vinavyohitajika na wengi. Je, wateja wako wataona vipi pasipo kuvitangaza? Kwa kuliona hilo, Lukman Fafa Studio tumekuja na kampeni maalumu ya Tangaza Ujitangaze. Karibu ufanye nasi matangazo mbalimbali kwa ajili ya kukuza biashara yako na kutimiza ndoto zako. Tunafanya matangazo ya aina zote, audio na video. Pia tunafanya sauti za ujumbe kama vile birthday, sauti kwa ajili ya mpendo wako, anniversary na kadhalika. Tupo Muungano Zanzibar, karibu na Kibanda Maiti. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0777444733. Ukweli ni kwamba hakuna biashara isiyo na faida. Tangaza ujitangaze, nyote mnakaribishwa.